Thabo Bester pamoja na mpenzi wake Dr. Nandipha Magudumana hatimaye wamerejeshwa Afrika Kusini baada ya kuwa wamekamatwa Arusha siku ya Ijumaa iliyopita. Hii ni baada ya kuwa wamekimbia Afrika Kusini, ambapo Thabo Bester alikuwa akitafutwa sana na jeshi la polisi Afrika Kusini kutokana na kutoroka jela mwezi wa 5 mwaka jana, na hii ni baada ya kufeki kifo chake. Kwa hiyo maofisa wa Afrika Kusini walikuwa wamekuja tangu Jumamosi iliyopita kule Arusha kwa ajili ya kuprocess kumrudisha Afrika Kusini ili kwenda kukabiliana na mashtaka mengine mapya zaidi ya kutoroka jela baada ya kuwa amefungwa kifungo cha maisha kutokana na kumuua girlfriend wake. Kilichofanyika ni kwamba tayari yeye amepelekwa katika gereza jingine ambalo linaitwa Kgosi Mampuru ambalo lipo Pretoria, na hapo analindwa kwa masaa 24. Mpenzi wake Dr. Nandipha yeye tayari asubuhi tu amepelekwa mahakamani katika mahakama ya Bloemfontein kwa ajili ya kwenda kusomewa mashtaka yake. Mashtaka yake naye ni mengi, mojawapo ni kumsaidia Thabo Bester kutoroka jela. Na unafahamu kwamba yeye ndiye alihusika katika kupeleka mwili uliounguzwa katika gereza lile na kudanganya kwamba Bester ndiye aliyeungua wakati sio kweli. Kwa hiyo yeye ndiye aliyehusika katika kupeleka ule mwili, lakini pia alihusika katika kuiba miili mingine miwili. Moja kati ya mashtaka yake ni hayo kwamba ule mwili uliopelekwa katika gereza ambao ulichomwa moto, je, alihusika katika kuua vile vile? Kwa sababu mtu huyo ilibainika kwamba aliuliwa kwa kupigwa na kitu na akapelekwa pale gerezani akiwa ashauawa na akachoma moto kudanganya kwamba ni Bester ndiye ambaye ameungua na akafanikiwa kutoroka. Kama ambavyo unaona, hii hapa ni video Dr. Nandipha akiwa chini ya ulinzi mkali wakati alipowasili huko Afrika Kusini. Wakati huo Thabo Bester vile vile naye atapandishwa mahakamani kusomea mashtaka yake. Hii ni kesi ambayo inatarajiwa kuchukua hisia za watu wengi sana kule Afrika Kusini. Akizungumza na waandishi wa habari Alhamisi hii asubuhi, waziri wa masuala ya polisi anaitwa Bheki Cele amesema kwamba process ya kumchukua Arusha imekuwa rahisi sana kwa sababu walichukua DNA za Bester ambazo walikuwa nazo kule gerezani ama mamlaka za vyombo vya dola kule Afrika Kusini, halafu wakamatch na yeye waliyemkamata Arusha, halafu ikaonekana ni 100% ni yeye. Kwa hiyo kutokana na hilo imekuwa ni rahisi mamlaka za polisi wa Tanzania kuwaruhusu polisi wa Afrika Kusini wamchukue na kupelekwa Afrika Kusini kwa ajili ya process zingine ambazo zitakazofuata. Lakini kwa sasa hii ni ushindi kwa polisi wa Afrika Kusini, na wameshukuru sana Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, kwa msaada ambao wameutoa kuhakikisha kwamba huyu jamaa amekamatwa na kurudishwa katika vyombo vya sheria.
Dr. Magudumana, do you have anything to say? Dr. Magudumana, do you have anything to say?